Trevor Mathenge, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Multimedia, alijipata pabaya wakati wa maandamano ya kushinikiza usimamizi wa chuo hicho kuboresha maslahi yao.
Cheki hiyo kibare.
Hata hivyo, video hii iliyonasa akidhulumiwa na maafisa wa polisi ilisambaa mitandaoni na kuwasakama wengi, ikiwa ni ushahidi alionao dhidi ya maafisa wa polisi wasiokuwa na utu walivyomhangaisha.
We want justice.
Sasa wanafunzi wa chuo cha Multimedia wamekemea vikali tukio hilo ambalo maafisa wa polisi walionekana kutumia nguvu kupita kiasi.
Our demonstrations have not ended. Yes. It will only end when the police officers who injured Trevor are brought to book, are brought to accountable, and they must be answerable.
It is injustice. Yes. It is inhuman. Yes. It is a rumor. Yes. It is a innuendo. Yes. It is an hearsay for a police officer who should be protecting us turn into animals and beat a comrade and leave them almost to a point that they cannot maintain themselves.
Kwa upande wake, kaimu naibu chansela Rosebella Maranga ameahidi kutatua changamoto zilizosababisha maandamano hayo yaliyopelekea mwanafunzi kujeruhiwa vibaya na polisi.
The water shortage was occasioned by an incident that we came to discover over the weekend, that our main pipe that brings water to the university tanks had been tampered with. We met the student leaders yesterday and a discussion was made, and our students are very understanding. They came to understand what had happened, and now I think, or I know that everything is quiet in the university as far as the students are concerned.
Viongozi hao wa wanafunzi wametoa ilani ya saa 48 kwa idara ya polisi kuchukulia hatua maafisa wa polisi walionaswa katika kanda ya video wakimpiga marungu mwanafunzi. La sivyo, wameapa kuendelea na maandamano ya kutaka haki na kuwajibisha idara ya polisi. Mwanafunzi aliyejeruhiwa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya mifupa ya Rongai baada ya kuumizwa mguu.
Comrades msilale.
Nikiripotia runinga ya K24, mimi ni Antohny Kwemoi.
Bado mapambano, mapambano.